Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Martin Ngoga kutoka nchini Rwanda amechaguliwa kuwa spika wa bunge la nne la jumuiya hiyo, akiwapiku Adam Kimbisa wa Tanzania na Leontine Nzeyimana kutoka Burundi katika uchaguzi uliogubikwa na mvutano. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Idi Uwesu.
Kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa kumpata spika, kulizuka majadiliano makali ya kikanuni ambapo wabunge hao walikuwa wakionyeshana uwezo na kushindana namna ya kutafsiri kanuni ya upi uhalali wa kupatikana spika hii leo, wakati wabunge wengine wa nchi za Burundi na Tanzania hawakuwepo katika bunge hili na hivyo kufanya akidi yao kutokuwa imetimia.
We are invoking a rule.
Tunataja kanuni na zinatutaka kama akidi haijatimia ya wabunge kutoka nchi mwanachama, na kanuni ni kanuni, tuzifuate.
We are not doing that maybe deliberately. That can come to be established at a later date. But rules are rules. Let's follow the rules. There is no quorum, and there's no reason to discuss.
Akidi haijatimia na hakuna sababu ya kuendelea na majadiliano.
If there is a debate,
Mwenyekiti, naomba unilinde, naomba unilinde.
I beg your protection. I beg your protection.
Information.
Yes.
Hapo jana mwenyekiti wa baraza la mawaziri aliahidi leo kuja na kauli ambayo ingetoa mwafaka wa jambo hili. Katika maelezo yake ameeleza kuwa baada ya kushauriana na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa wakuu wa nchi wanachama, amesema kwamba bunge liahirishwe na kwamba swala hilo lipelekwe mbele ya mkutano mkuu wa wakuu wa nchi kwa ajili ya kutolewa maamuzi. Kauli ambayo ilipingwa vikali na baadhi ya wabunge na kutaka uchaguzi kuendelea kufanyika. Mara baada ya mvutano kwa muda ndipo kura zilipigwa kuamua uchaguzi ufanyike ama la, na waliotaka kufanyika uchaguzi walishinda kwa wingi wao na uchaguzi ukafanyika, ambapo mbunge Ngoga Martin kutoka nchini Rwanda akatangazwa mshindi kwa kupata kura 33 kati ya 36 zilizopigwa.
Ni kufanya kazi na wabunge wote, kufanya kazi katika maeneo ya yote ya jumuiya yetu na kuhakikisha kwamba sheria tunazotunga na ujumbe tunaopeleka kwa wananchi na shughuli zote tunazozifanya, lengo ni moja, ni kupeleka mbele malengo yetu yaliyosababisha tukaunda Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mara baada ya kupatikana spika, jukumu linalofuata hivi sasa ni kuunda kamati za bunge ambazo zitakuwa na majukumu mbalimbali kulingana na kanuni za bunge la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hata hivyo, pamoja na kuwa uchaguzi wa kumpata spika wa bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki umefanyika, bado kuna wasiwasi wa kwamba bunge hili limeanza na mgawanyiko na hivyo huenda likaathiri shughuli zake hapo mbeleni. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.